Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa kamati kwa maoni na maelekezo ambayo wametupatia wizara yetu ya TAMISEMI. Na Mheshimiwa Spika, lazima nikiri kwamba lengo la serikali yote duniani ni ustawi wa wananchi wake. Na hii ndio sababu wizara yetu ya TAMISEMI imedhamiria wizara kuiweka mikononi mwa wananchi. Tunaposema tunaiweka wizara mikononi mwa wananchi, maana yake tunawapa wananchi mamlaka ya kutukagua na kuturekebisha. Na msingi huu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni msingi ambao umepatikana katika ibara ya 8 ya Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 9 na kuendelea mpaka ibara ya 21 ambayo imewazungumzia wawakilishi wa wananchi katika maeneo yetu. Sauti ya wananchi inawakilishwa na madiwani na waheshimiwa wabunge. Na ndani ya bunge hili, Mheshimiwa Spika, kamati imepewa mamlaka ya kuwawakilisha waheshimiwa wabunge wengine. Kwa hiyo sisi kama wizara lazima nikiri kwamba tumepokea maelekezo ya kamati. Inawezekana, Mheshimiwa Spika, maelekezo mengi huko nyuma hayakufanyiwa kazi, lakini si wakati wangu. Naomba nilithibitishie bunge lako tukufu kwamba kazi hii kubwa ambayo kamati imefanya, sisi wizara tutahakikisha kwamba yale maelekezo ambayo kamati imetoa kwetu sisi wizara tunakwenda kuyafanyia kazi. Na tumekubaliana na wenzangu wote, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba ule utendaji wa kimazoea sasa tunauacha. Ule utendaji wa kimazoea, business as usual, tunauacha. Na ili wananchi tuweze kuwawakilisha vyema, kama ambavyo tumesema nchi ni ya wananchi, Mheshimiwa Spika, wawakilishi wa wananchi ndio hawa waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, kwa misingi ya ibara 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tutahakikisha sheria zetu, kanuni zetu zinaendana sambamba na tafsiri iliyotolewa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba niwathibitishie waheshimiwa wabunge, tutahakikisha ile misingi na mifumo ya utungwaji wa kanuni ambayo pengine huko nyuma zilikuwa haziendi vizuri, tutakwenda kuziboresha ili kanuni zetu zote zinazotungwa ziwe ni zile ambazo zinaangalia maslahi ya wananchi wetu katika maeneo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba nitoe hili na niseme mbele ya bunge lako tukufu kwamba mapendekezo ya kamati ambayo yametolewa yana msingi wake, kwa sababu kamati hii ndio kamati ambayo inatoa sauti ya wabunge wote ndani ya bunge letu hili tukufu. Kwa hiyo tutakwenda kuyafanyia kazi mapendekezo yote ya kamati, na niwaombe waheshimiwa wabunge kwamba wajenge matumaini. Tutakwenda kuboresha mifumo yetu ya utungwaji wa kanuni zetu, tutakwenda kuboresha mifumo yetu ya utungwaji wa sheria zetu, na nimekwisha waeleza watendaji katika wizara hii, kila mmoja wetu kujipanga hasa, kwa sababu ni lazima tulinde maslahi ya wananchi wetu. Na tunaposema tunakwenda kulinda maslahi ya wananchi wetu, ni kwenda kutunga kanuni na sheria ambazo zinaangalia maslahi ya wananchi wetu katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba tulithibitishie bunge lako tukufu kwamba ninaipongeza kamati na ninaunga mkono hoja ambazo kamati imetoa, na sisi kama wizara tutakwenda kujipanga vizuri, mimi na wasaidizi wangu, kuhakikisha kwamba yale mapendekezo ya kamati yaliyotolewa kwa wizara yetu hii ya TAMISEMI, wizara ya wananchi, na kwa kuwa tayari nimekwisha toa maelekezo kuirejesha wizara hii kwa wananchi, tutakwenda kulinda maslahi ya wananchi kwa kuhakikisha kwamba kanuni zinazotungwa ni kanuni ambazo zinalenga kulinda, kutetea ustawi wa wananchi katika maeneo yetu yote nchini. Na hata katika misingi ya sheria tutajikita kuhakikisha kwamba sheria zetu zinaendana na tafsiri ya katiba kama ambavyo katiba imefafanua. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.